Kwa unaweza kujikuta ukatengeneza kitu. Na ndio maana nilimposti nikamficha, sikutaka watu waanze kumuona moja kwa moja, tena waje kumuona kwenye video. Yote ni kutengeneza mazingira tu ya video. Na ndio maana hata ukiangalia nguo ambazo tuliposti ni nguo tofauti na zile tulizofanyia video. Yaani ni mdogo wake kweli Drake, na haikuwa rahisi kushuti naye. Sema namshukuru tu, kuna rafiki yangu namshukuru sana ndo leo niweza kuni connect naye na kumshawishi mpaka akakubali nikashuti naye.
Ni mdogo wake Drake kabisa.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo mlimtoa au anaishi South?
Hapana, alikuwa South kipindi hicho. Anakwenda Marekani lakini muda mwingine pia anakuwa South, ana biashara zake kule. Ana vitu vyake vingi tu kule.
Alipokeaje hiyo project so kwa mara ya kwanza?
Sikumshawishi kirahisi, sio kwamba ni mtu ambaye ati aliona akawaka, hey, nataka kushoot. No, kwanza alikuwa kazi kumshawishi mpaka akubali. Nimbembeleza, na wakati mwingine ukiwa na nia na kitu na uhitaji na kitu, inakuwa rahisi wewe kumconvince mtu akubali. Na baada hapo alipata muda wa kuangalia kazi zangu, akaona it's okay, tukafanya. Nafikiri pia baada ya muda tukawa tumetengeneza mazingira ya kuzoeana, kuongea ongea, akasema sawa nitafanya. Lakini yani alikuwa hayuko tayari kabisa kufanya.
Okay.
Yeah.
Kwenye story mlivyozungumza kuna lolote zaidi litatokea?
Yeah, tunaongea vitu vingi. Naongea naye vitu vingi. Ni mkarimu. Mkarimu, niko vizuri. Tunaongea naye vitu vingi kwa kweli. Na nataraji kwenda, japo aliniambia hana muda mrefu, anatakiwa kusafiri tena anarudi Marekani. So sijui chochote kinaweza kutokea. Maana na mimi na ratiba kwenda Marekani Oktoba 8, Mungu akijalia, kwenye tunzo za Afrima. So yawezekana kuna mengine mengi tu yakatokea.
Okay.
Mengine.
Na mengine mengi.
Mengine yo, malizia na yo, mengineyo.
Hapo hapo kwenye tuzo za Afrima, japo umechaguliwa tena kwa mara nyingine tena, nini hasa unafikiri kinachangia?
Yeah.
Sasa tuzo ya kwanza kwanza umeshapewa?
Tuzo za Nigeria ya tayari, lakini sijapatiwa mpaka leo. Process zao za kutuma sijajua imekuwaje kwao, imekuwa na uzito au ugumu. Nimejaribu kuongea nao mara kwa mara, wakaniambia ilikuwa kuna mtu alikuwa atume alafu ikatokea emergency akawa amesafiri, kwa amechelewa kurudi, na mimi nikawa busy, kwa nikajikuta yani tumekuwa kama kile kitakiwa hivi kunakuwa na kona kona nyingi, au niseme ni mitihani tu imekuwa mingi, japo bado mnawasiliana nao. Kwa hiyo hazijanifikia. Kama tu nilivyoonyesha siku zile kwamba nilitumiwa picha, nikatumiwa na voice note kwamba umeshinda, hongera. Kwa ila ni kitu ambacho nakitamani, natamani tuzo zije kwa sababu ni tuzo zangu za kwanza mimi kupata nje ya Tanzania. Na naamini hizo tuzo za Baya Awards ni tuzo ambazo zimeniongezea kitu kwenye muziki wangu, zinazidi kunikuza, na hata Afrima kuwepo tena kwenye Afrima inanifanya nisistuke kwamba kuona nimekuwa Afrima kwa sababu nilishashinda Baya Award. Kwa hiyo kuwa kwenye Afrima naweza kusema ni njia imenifungulia njia nyingine. Kwa hiyo ni kitu ambacho natamani zifike hata kesho. So japo bado nitaendelea hapa katikati nilikuwa busy nikajikuta nimeshindwa kuongea nao. Naendelea tena kuwakumbusha.
Okay.
Yeah. Na hisi pia labda kwa sababu sikuwa nimefika. Sometimes unajua watu ambao wanakuwaga wanaandaa hizi tunzo, usipohudhuria huwa hawapendezewi. Japo ili tokea hivyo kwa sababu kuna vitu viliingiana. Siku ya event mimi nilikuwa na show ambayo nisingeweza kuiepuka, ilikuwa lazima nikaifanye. Nafikiri nahisi labda hivyo pia vinakuwa vinachangia, japo sina 100% kwamba ndivyo. Yeah.
So kwa hiyo Oktoba 8 ndo naelekea huko.
Mungu akijali inshallah.
Okay. Kwa sababu nyingine tuna hapo.
Swali lingine halinitosha.
Lakini okay. Tuendelee Dayna. Umekuwa ukifanya muziki mwenyewe. Sasa hivi project zako mbili zote zimetoka kwa Mr. T kama sikosei, kwa ile iliyopita kwa Mela na pamoja na hii. So na angejua pia tatu.
Na angejua pia. Nne na nitulize.
Nne. Umeona sasa? Nini kuna chemistry gani wewe na Mr. T?
Mr. T ni mtu ambaye mimi niko hivyo nafikiri. Sijui inakuwaje. Ni mtu ambaye nikifanya kazi na mtu huwa sipendi kuwa mama au kutangatanga huku huku huku, najikuta nafanya kazi sehemu moja. Ikitokea nikafanya kazi sehemu nyingine nafanya. Na nafikiri kwa sababu ni mtu ambaye nikishakuwa karibu na mtu tuna the way ambavyo tunaishi, tunaelewana, tuna yani hivyo. Kwa najikuta napenda kufanya naye kazi kwa sababu ni mtu ambaye anafanya kazi vizuri. Ameshakaa na mimi, ashajua Dayna uwezo wake, nikifanya hivi na hivi itakuwa vizuri. Japo kwa wimbo wangu wa sasa hivi wa Chovya umefanywa na producers wawili ambaye ni Mr. T-Touch na Mocco Genius. Na kwa Mocco Genius nilikwenda kwa ajili ya kufanya kazi ya mtu mwingine.
Lakini baada ya kufika pale ni mtu ambaye nimefanya naye collab, alishawahi kwenda kwenye studio yake kufanya collab kama mbili. Akaniambia sister, natamani tufanye kitu. Nikamwambia nilikuwa niko busy siku hiyo kwa sababu sehemu yenyewe ni mbali. Nikamwambia basi sawa. Nikajikuta tu nikamwambia basi sawa tufanye, akatengeneza beat pale tukafanya hiyo kazi, lakini ilimaliziwa kwa Mr. T-Touch. Kwa hiyo tulivyofanya verse tukaandika, ni nyimbo ambayo niandika studio, nimeandika nikamaliza, nikaondoka nikawa naisikiliza demo. Baada ya kurudi nikamsikiliza T-Touch, T-Touch akasema wow, ni nyimbo nzuri. Baadaye katika kuongea na Moko tukawa kuna vitu tumevijadili, nikamwambia ni vizuri hii nyimbo tukaimalize kwa T-Touch. Na ukimwangalia Moko na T-Touch ni watu ambao wanaelewana, yani wanaheshimiana, ni watu ambao wanafahamiana. Haikuwa kazi ngumu. Ikaenda kumalizia kwa T-Touch. Japo ilipofika kwa T-Touch, ile chorus tulioifanya kwa Moko, T-Touch akanishauri akaniambia hii chorus nyepesi, tunatakiwa kufanya kitu tofauti, yani kutoka kwenye Komela kuja kwenye hii chorus na haya maneno mazuri lakini mepesi. Kwa hiyo tunabidi tuumize kichwa. Nikatumia muda mwingine tena kuanza kutafuta chorus nyingine, ndo tukapata Chovya.